What's good SNS family, na kwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Asante sana kwa kuchagua SNS na msingi ni ule ule, niambie unatazama ukiwa nchi gani, kwa sababu unafahamu SNS tuko duniani kote. Kuna mashabiki kutoka Canada, Marekani, Finland, Denmark, Switzerland, Oman, Dubai na nchi nyingine nyingi sana ambazo SNS tupo, au sio? Tanzania pia kuna mikoa kibao. So weka kwenye sehemu ya comments hapo chini, niambie unatazama ukiwa maeneo gani, utakuwa umetisha kwa kushow love kwa style kama hiyo. Leo niko na Hassani Mapenzi. Kama unakumbuka mwaka jana tulipiga naye story kidogo, na hii ni baada ya kuona video clip kwenye account ya MC GARA-B ambaye yeye ndo mtu wa kwanza anaweza kusema alimpeleka duniani, au vipi? Na baada ya kuweka hiyo video, watu wengi ilionekana kwamba wameelewa sana uwezo wake na talent ambayo anayo, na miongoni mwa watu hao alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye yeye alionyesha dalili fulani ya kumtafuta ama kumuhitaji Hassani Mapenzi, au sio? Tukazungumza sana, na kama ulifuatilia ile interview, hopefully unafahamu kile ambacho tulikizungumza. Sasa Hassan yuko mjini sasa hivi na anafanya muziki kama kawaida. Ameshaachia track yake ya kwanza ambayo inaitwa Hawajui, bonge moja ya ngoma. Kama umemfuatilia basi utakuwa umesikia, lakini kama hujaisikia leo utaisikia hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Hassan, inakuwaje?
Kama kawa bro.
Shwari.
Shwari.
Sasa tangu mwaka jana nakumbuka ndo mara ya mwisho tumeonana zaidi, tunaonana pengine kupitia mitandao na nini.
Ni kweli, ni kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yep.
Wakati tunazungumza ulikuwa na followers elfu ngapi? Yaani kwa mara ya kwanza kabla MC GARA-B haja kuweka kwenye account yake ya Instagram, ulikuwa na followers ngapi kama unakumbuka? Kwenye account yako.
Na hafiki hata 200 hafiki nafikiri.
Walikuwa wafiki. Lakini sasa hivi tunazungumza una zaidi ya followers 60,000.
Yeah.
Sio?
Yep.
Unajisikiaje mabadiliko haya ndani ya muda mfupi?
Ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana kwamba da kweli Watanzania wananielewa sana, maana ni jambo kubwa sana, ni kwa siku kadhaa, kwa miezi kadhaa unakuwa na followers kama hao. Ni jambo kubwa sana hisi.
Okay.
Yeah.
Safi. Na mwaka jana baada ya MC kukuposti, mbali na kwamba watu wengine walionyesha kuvutiwa na wewe na nini kutokana na uwezo wako, MC akaamua kukusupport, na sio kukusupport kwa kukupatia platform ambayo tutakuja kuzungumza baadaye umeionaje, lakini sasa hivi naona uko chini ya Gara-B Entertainment.
Yeah.
Au vipi?
Ndio.
Nakumbuka ulihudhuria kwenye baadhi ya harusi ambazo MC anazisimamia.
Yeah.
Ilikuwaje experience?
Bana, experience ilikuwa kubwa sana. Uoga lazima utakuwepo kwa sababu si unajua macho ya watu na ugeni pia sehemu kama zile.
Yeah.
Lakini kuomba Mungu tu na kuelewa kile ambacho nakifanya, nini kilicholeta hapa, na mtu ambaye nipo naye na anaelekeza bwana iko hivi iko hivi, basi ikawa uzito upo lakini haukuwa mkubwa sana. Yeah.
Thamani na heshima ambayo MC GARA-B amekupatia unaiona kama ni jukumu gani? Kwa sababu kwa imani ambayo ameweka kwako, kwangu mimi naona kama ni mzigo fulani mkubwa sana ambao hautakiwi kumdisappoint wewe. Wewe unaionaje
Kwamba thamani alonionyesha mimi kwa watu.
imani ambayo amekupa kukuintroduce kwa watu, lakini pia kukupatia platform kwenye maharusi kama hivyo, unaelewa?
Yeah.
Anafanya harusi nyingi sana na wewe kupewa platform ina maana kidogo lazima ukomae, ukaze sana.
Ni kweli.
Unaionaje uzito wake?
Uzito wake upo, lakini pia kwa mimi kama kazi hii ujue naipenda sana. Sasa uzito upo lakini unakuwa sio mkubwa sana kuliko tuseme unakuwa sio mkubwa sana kuliko kama ningekuwa ni yani, ningekuwa sijawahi kutumbuiza, lakini kwamba nilikuwa sijawahi kutumbuiza sehemu ambazo ni kubwa sana, kwa sababu yeye anafanya harusi kubwa sana, watu 800, watu 700.
Hujawahi labda kutumbuiza na nini, sio?
Mimi sikuwahi kufanya hiyo kitu katika watu umati kama huo, unajua. Kwa hiyo kabla sijaenda wananipanga, mdogo wangu yuko hivi yuko hivi, usije ukaenda kutoa boko kwa sababu unajua zile maana unajua kitete kipo utaona chapia tu, yani jimbo zima unachapia kutokana na uoga nini, watu wamependeza nini.
Ukaribu shughuli ya watu mzee.
Kwa hiyo thamani kubwa sana, yani nikisema tuanze kuelezea thamani yake bwana mkubwa, ni hatari sana, ni hatari sana.
Okay. Na umehudhuria harusi ngapi kama unakumbuka kwa haraka haraka?
Moja, mbili, kama tatu hivi. Yeah.
Watu wa kike wanaonekana wanakuelewa sana kwa sababu kuna clip chache nimeona, naona the way ambavyo wanashtuka sana ukiwa unapata nafasi ya kuimba. Ama unaionaje?
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli kutokana na aina ya muziki ninaofanya na upendo pia nilokuwa nao. Ujue kitu kizuri kinaonekana, kitu kizuri kinaonekana. Na ni kweli, yani nashukuru sana. Ni kweli wananisupport sana watu wa kike, yani hivyo hivyo wanaelewa sana muziki.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka kipindi kile miongoni mwa watu ambao pia walikutafuta ni Ray Vanny ambaye alikuja kwetu tukamdirect kwa MC GARA-B. Sijui mlikutana na mliongea nini ama hakukutafuta?
Nakutana kwenye mitandao support.
Hakukufuata wewe mwenyewe direct?
Amini hakukupata?
Nishai kuonana naye.
Okay.
Yeah, hivyo tu mdogo wangu kaza, kuanzia leo tunga nyimbo zako, kuwa serious, jua kwamba umeshaingia kwenye game hivyo yani. Yeah. Yani mtu ambaye namuelewa sana, mtu ambaye yani anajua nini thamani yangu yani, na namuelewa sana. Yani mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Game ipo hivi mdogo wangu, sasa hivi inabidi uimbe nyimbo zako, kama ulikuwa hujui kutunga jitahidi tunga.
Okay.
Kama umetunga nyimbo nitumie, nisikilize, nione uzito wa mashairi yako, upeo wako wa kutunga upoje. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifuatilia na natendea kazi ushauri wake. Yeah.
Okay. So alikutafuta kwa ajili ya kukushauri, sio kitu kingine.
Huenda kama kuna kitu kingine, lakini mtu hawezi kuambia pale pale direct, unajua.
Okay. Nice. Ulitegemea mabadiliko haya ndani ya muda huu, kwa sababu kwa kipindi kile nilivyokuwa nakukuta unasema ulikuwa ni unaimba tu kwenye mashughuli, pengine ulikuwa uichukulii serious hivyo.
Yep.
Hata akaunti yako ya Instagram unasema, nakumbuka uliniambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakusaidia kuiendesha. Wewe ulikuwa hujui masuala yote ya mitandao ya kijamii na vitu vingine.
Yeah, mdogo wangu. Yeah.
Ulikuwa na mpango wa siku moja labda kuja kuwa msanii kama hivi ambavyo upo sasa hivi kupitia nguvu ya Gara-B? Amini, ulikuwa na ndoto hiyo ya kuja kuwa siku moja sasa kuwa wewe msanii wa kujitegemea, mbali na kwamba zamani tunafahamu ulikuwa unaimba nyimbo za kwako mwenyewe, za watu wengine?
Yeah. Hisia hizo zilikuwa zinakuja, lakini zilikuwa zinakuja na kugota kutokana na mazingira tunayoishi. Mpaka ufikie sehemu fulani ni kipengele kikubwa sana kutokana na sisi mazingira tunayoishi sisi. Lakini namshukuru sana mtu wa kwanza pia ambaye alinitambulisha kwamba unatafutwa na huyu ni MC mkubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia hizo, mimi hata kama ningeona message yake ningeona nakutafuta unani hivi, lakini bwana huyu MC mkubwa hivyo, yani mtu wa hivyo kwanza namshukuru sana. Na sijuti nilipokuwepo, unajua, kwa sababu naona mabadiliko yapo kabisa.
Okay.
Yep.
Sasa hivi kitaa anakuchukuliaje? Kwa sababu Hassani huyu sio Hassani yule, naweza kusema.
Walivyokuwa wananichukulia sasa hivi imezidi mara tatu yake naona. Kwa sababu walikuwa wananichukulia da sana, unajua, fanya yako, fanya, inabidi ufanye kweli. Sasa nimefanya yangu. Sasa wanafikiri watakuwa wananichukulia vipi?
Okay.
Yaani ilivyokuwa wananichukulia imezidi kama mara tatu, yani heshima kubwa kubwa sana ya.
Heshima imekuja kidogo. Okay. Familia vipi, inazungumzaje?
Familia haina cha kuzungumza zaidi ya kuomba Mungu na kuniombea dua tu katika harakati zangu. Kwamba da mwenetu kweli yani. Yani nikienda sehemu kuhojiwa, yani wanakaa kikundi kabisa mtaani homu, wanatazama interview inavyoenda, nikirudi tumekusikia iko hivyo, Mungu atakuja, yani yeye Mungu atakujalia da, ni kitu kikubwa sana.
Okay, wanatazama interviews na nini? Okay.
Yeah.
Nice. Na nakumbuka kipindi kile watu wengi sana, medias nyingi, baada ya ile interview watu wengi wakawa wamekutafuta, mambo yakawa mengi sana.
Yeah. Ni kweli.
Kuna watu wengine ambao walikutaka kusimamia kimuziki, achilia Gara-B ambaye tunafahamu ndo alikutambulisha.
Sana sana labda watu wapo bwana, la dogo nitakusimamia. Sasa sometimes mtu anaweza kumwambia kwani ulikuwa wapi siku zote hizo?
Yeah.
Tupo wote mtaani hapa naimba, unaniambia tu unajua, lakini ulinipeleka wapi? Lakini maskini ya Mungu, mtu ambaye sina hata udugu naye ndo loto alinifanya mpaka nimeonekana duniani huko. Sasa hem tuache kidogo.
Na wanasema miruzi mingi hupoteza mbwa, au sio?
Tuache kidogo niendelee na huko ambapo nilipo sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka ule wimbo ambao ulikuwa ni wa Singeli ambao uliubadilisha kwa umeuimba na nini.
Yeah.
Baada ya pale tukaona imetoka remix ambao Marioo pia alishirikishwa na nini. Maybe wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisukuma hiyo kitu kuonekana kwamba nyimbo imerudi tena na ina nguvu kubwa, mwenyewe akaamua kuifanyia remix na nini. Alisha kutafuta mwenyewe personally kwa maana ya kwamba kukumind ama nini namna yote ile?
MC Bala hakuwahi kunitafuta.
Au ni mshikaji wako?
Hakuwahi kunitafuta kwa hivyo, tushakuonana da brother, asante bwana, da bwana nimeona jambo. Tunakutana sana kwa sababu yani tunakutana sana mitaani huko. Tunakutana sana. Hawezi kukunja kwa sababu yani mimi nafikiri mtu ambaye anaelewa muziki na mtu mwenye roho safi, yani nimefanya kitu kama kile pale, ni mtu wa kushukuru kwamba da bwana, kumbe jambo langu limeenda.
Yeah.
Unajua kuna watu wengi wanaelia nyimbo zao zipigiwe cover, unajua. Hata ile TikTok pia wenyewe wanasema si mtu afanye, lakini unakuta sometime inabuma vile vile.
Watu hawafanyi.
Watu hawafanyi, watu hawaelewi, lakini sasa dogo da nimefanya kile kitu, wana kweli brother umenifanyia kitu kikubwa sana. Umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani anashukuru na mimi nashukuru kwa sababu hakunji. Unaona, na mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu hakunji. Mwenyewe anaona kama ngoma imeenda. Bila mimi nafikiri hata Marioo asingefanya ile cover kwa sababu ile nyimbo ilikuwepo muda tu.
Yeah. Ni muda mrefu, yeah.
Sidhani kama walikuwa wanaisikiliza wakina Marioo. Labda kama walisikiliza, labda walisikiliza kwa mara moja na kuipuuzia.
Lakini kutokana na melody zangu, kumbe tunapita, sio unajua sauti zile zile baba. Kumbe tunaweza tukapita humu basi.
Okay.
Yeah.
Watoto wa kike vipi DM washaanza kumwagika sana, manake pressure ambayo unakutana nayo kwenye comments sio ndogo mzee wangu.
Kwanza kinachonifanya nachukulia poa ni mimi hata mtoto wa kike akituma message DM najua kabisa huyu katuma kwa sababu ya.
Okay.
Unajua sasa pale nakuwa napata majibu ya kumjibu. Mimi huwaga naangalia message za kusoma, unajua zile na kujibu, hii ambayo siona hii siwezi kucomment na naachana nayo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unaendesha account yako mwenyewe?
Bado Dogo Janja anayo, lakini mimi mwenyewe pia hivi tuna share, yani kwamba anachokiposti mimi nakiona, anachokiposti mimi yeye anakiona.
Okay.
Yeah.
Nice. Umetoa ngoma yako Hawajui. Bonge moja ya ngoma kama nilivyokueleza.
Yeah.
Nataka kufahamu kwa sababu before ulikuwa unaimba nyimbo za watu.
Yeah.
Sasa hivi unaandika mwenyewe ama kuna watu ambao wanakusaidia kuandika?
Hii hapa Hawajui nimeandika mwenyewe.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, yani mwanzo mwisho nimeandika mwenyewe.
Okay.
Hata hizo pia zinazokuja sasa hivi zingine zote nimeandika mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ima the Boy ndo ameshiriki kwenye masuala ya kuproduce.
Yep.
Gara-B ndo kasimamia mchongo mzima mpaka kukamilika.
Yeah, mpaka
Ulishawahi kukutana na Ima the Boy kabla ya hapo?
Ima the Boy mimi sije kuonana naye. Yaani siku naonana naye ndo siku ya kwenda kwenye kurekodi.
Okay.
Yeah.
Na huu ndio wimbo wako wa kwanza wa kwako unaorekodi ama kuna zingine za kwako ushazifanya hazikuwahi kufanya vizuri ama hazikuwahi kutoka?
Yeah. Kitambo hiyo au?
Ehe.
Hapana. Hapana, hii ndio nyimbo yangu ya kwanza na rekodi. Na nisharekodi nyingine pia kwa mwaka jana hii. Yaani zipo ambazo nimerekodi Hawajui na zingine zipo. Yaani kuna nyimbo nyingine itakiwa itangulie, lakini tukaona ngoja tuipeleke hii kwanza, hii nyingine itakuja tu.
Ambayo ndio ile promo tulikuwa tunazungumza hapo.
Yeah.
Of course alishare Gara-B kwenye account yake, hata wewe pia.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje siku ya kwanza sasa unaingia studio? Amini unaofanya Hawajui, vibe la studio lilikuwaje?
Ni noma, ni noma sana. Ni noma sana. Yaani vibe ilikuwa kubwa mpaka nikamwambia Gara-B bwana inabidi ile nyimbo tukaisikilize kesho tena tena. Sababu hii vibe iliyokuwepo hapa inawezekana kama tumerekodi kwa sababu ya furaha tu, kwa sababu hata ule producer yenyewe alikuwa anapenda kufanya kazi na mimi. So ilikuwa bonge la vibe yani.
Okay.
Yaani unajua zile, yani kila mtu ana happy yani, la kweli. Yeah, yep.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa sio kitoto, kwa sababu hata hivyo Ima the Boy hawezi kusema alikuwa hakufahamu kutokana na kwamba ulienda viral sana mzee.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu wengi wadau wa muziki walishaanza kufuatilia tangu kipindi kile, clip zako zimeenda na nini, interviews, au sio? So ulishaanza kupata hiyo attention.
Ndio, yeah. Yeah.
YouTube kuna account moja inatumia sijui jina lako Hassani Mapenzi, na kuna baadhi ya videos zimeangaliwa sana. Ila nakuta YouTube yako ambayo umeweka ngoma ya Hawajui haina subscribers wengi kama zile nyingine. Ni watu wanatumia jina lako kama zile ni za kwako, umesahau password utumii tena ama imekuwaje?
Yeah. Asante sana, asante sana. Asante sana kwa kuniuliza hivyo. Kuna mtu mmoja anatumia akaunti ile. Na kuna rafiki yangu mmoja hivi ambaye anapenda maendeleo yangu, simsim kuchezea anaweza, alishawahi kuifuatilia ile akaunti. Akamtumia mpaka message akamwambia mimi sitoacha kuposti mpaka atoe nyimbo yake. Jamaa anajiita naweza kumtaja Gara-B
Sawa tu.
anajiita Chile Montanas. Huyu jamaa anahisi anadili na mambo ya kupiga piga picha.
Okay.
Huyu jamaa anatumia akaunti yangu vibaya, sometimes anaposti vitu ambavyo haviko sahihi. Unajua eh? Sema nilishai kumwambia Gara-B, yani huyu mtu ananitia sana stress hasa kipindi hichi hapa, kama nimetoa nyimbo yangu Hawajui naye kaeka nini. Mimi nikasema tu kwamba atumie tu, mimi mtoto wa Kiswahili, kwamba mitandao ipo.
Yeah.
Mimi siku nitakuja kumbambanya, nachukua kamera zake zote, au sio bwana? Yani tutafanya tukio moja la Kiswahili ambayo da taona wewe bwana, mimi ni Mswahili, afu sio vizuri. Yeye kama anadili na vitu vyake vya photography, adili navyo hivi ili apate viewers wake na yeye, na wasanii wapo wengi sana, lakini anapofanya mambo hayo unajua anaposti vitu ambavyo mimi mwenyewe siandiki na kwa inaniuma. Unaona bwana? Afu watu wanamfuatilia, unajua mimi watu wananiambia, yani watu wanaonipenda, bah wewe kuna mshikaji hivi hivi anatumia, na mimi nishamfuatilia sana.
Okay.
Sasa nafikiri ulivyoniuliza na nyinyi watu ambao wa mitandao mnajua jua, mnaweza mkalishughulikia hili swala.
Nafikiri Gara-B kidogo inabidi afanye utaratibu nyimbo zako ziwe na copyright. Kwa maana mtu akiweka kwenye akaunti yake haziwezi kukaa tena. Au sio? Ni jambo la msingi sana kuweka sawa hilo ili kulinda haki zako zote za msingi.
Okay. Yeah.
Au sio? Hiyo ni changamoto ambayo imekuwa inakuta wasanii, sio wewe tu, kuna wasanii wengine wengi.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Nadhani Ibra naye wa Harmonize ishai kumtokea hiyo, ingawa yeye amefix sasa hivi wako sawa, na wasanii wengine wengi sana ambao walikuwa kazi zao watu wanaposti watu wengine ambao sio hata wahusika.
Yeah.
Na mwisho wa siku watu wananufaika, wanapiga views na nini, maisha yanasogea mjini.
Yeah.
Impact ya Hawajui unaionaje? Mapokezi ya watu unaonaje?
Mapokezi mimi naona makubwa sana. Sijajua kwa sababu ya ugeni nilionao, lakini naona ni makubwa sana, makubwa sana. Watu wamenipokea vizuri, makubwa. TikTok watu wanafanya vitu vizuri huko. Hata ukiangalia kwenye page yangu na post ni picha za nani videos za TikTok.
Okay.
Kwa hiyo watu wamenipokea na watu wanahitaji vitu vizuri. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo watu wasubiri tu kwamba Hassani Mapenzi na vitu vikubwa na vitu vikubwa sana sana sana. Yeah.
Kabla ya video ama hata kabla ya ngoma yenyewe audio kutoka, zilianza hizo cover ambazo zinaonyesha umepigwa makeup, majeraha kama yote na nini, alafu umeumizwa. Ilikuwaje hii wakati unaigiza sasa location, na nazungumza wakati unafanya video yako, kwa sababu kwenye video story ni kwamba una mrembo, mrembo ndio hivyo tena, kuna Doni inaonekana anamzimia na yeye, alafu Doni anataka kutumia nguvu kukupora mrembo wako, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje vibe la kushoot video hii?
Uzito ulikuwepo, lakini kutokana na ile kazi na nipo na watu wakubwa kama unavyoona pale bosi yenyewe yule mtu mkubwa kwenye mambo ya tasnia ya filamu. Kwa uzito ulikuwepo lakini haukuwepo sana.
Okay.
Yeah, lakini ulikuwepo uzito kwa sababu ugeni upo, nilielekezwa sana mpaka mtu ananuna. Gara-B alikuwa anasusa muda mwingine. Wa mdogo wangu bwana kwa bwana usi nani bwana, ndo ugeni ulivyo.
Okay.
Yeah.
Na hii ndio ilikuwa kama video yako ya kwanza unashoot.
Yeah, ndo video yangu ya kwanza kabisa.
Lakini umejitahidi sana, mtu hawezi kujua kama wewe ni mgeni kwenye industry, unajua.
Halo, ni kweli.
Umejikaza sana.
Ni kweli.
Anyway, changamoto gani ngumu kabisa umeiface tangu umeingia kwenye muziki rasmi?
Changamoto zipo lakini ni za kisanii vile vile tu. Za kisanii tu. Ya dogo sometime dogo unajua bwana ngoma mbaya bwana dogo hivi. Unajua zile kila mtu anaongea lake.
Okay.
Ya, kwa hiyo changamoto zipo, ni moja kati ya maisha tu. Bila changamoto huwezi kutoboa. Wenyewe wanakuambia kazi ambayo haina masimango haina maslahi.
Yeah.
Ya, kwa changamoto mimi nachukulia kama ni ngazi tu katika maisha yangu tu.
Okay.
Yeah.
Na vitu gani ambavyo unaona vimeanza kubadilika sasa hivi kwa maisha, mfumo wa maisha? Kwa sababu kama ulikuwa pengine unalala sana, sasa hivi inabidi ufikirie, unaandika ngoma mpya studio na nini. Vitu gani ambavyo unaona sasa hivi kama Hassan ulikuwa uvifanyi kabla, ila sasa hivi vipo vimeongezeka kwenye maisha yako?
Vitu vimeongezeka na vinanipa shida sometimes kwa sababu ya mazoea. Kwa sababu hapa sasa nabadilisha mfumo wa maisha.
Yeah.
Kama nilikuwa nimezoea kwenda saa 3 asubuhi mtaa Masoko Tandika kupointi, saa 3 asubuhi nahitajika kwenye interview, kwa hiyo inabidi niachane na mambo ya kupointi tena. Ushanielewa? Kama jioni nilikuwa naenda Marungu kuangalia mpira, mazoezi watu wanacheza, ule muda pia haupo pia.
Yeah.
Muda huo inabidi utulie magetoni, unachora vitu, hata kama uchori basi unafikiria vitu vingine vikubwa ambavyo vinahisi sana. Yaani mambo yamebadilika yani.
Okay.
Mambo yamebadilika. Yaani muda sio naenda kutulia sehemu kupiga story na masela, utaenda lakini sio kwa muda ambao kama ulikuwa unakaa zamani. Yaani vitu vimechange.
Yeah.
Yaani unamuonea aibu mpaka shangazi yako, unajua zile huyu shangazi yangu ndio, lakini mbona kama ananishangaa na mimi kama sio mjomba wake, unajua.
Okay.
Yeah, yani ndugu yako wa karibu naye unaelewa naye anakushangaa, unaona bwana kumbe hichi kitu kikubwa. Unajua bwana superstar ni uzigo wa mwiba. Superstar bwana ni kama ufrimaso wenyewe wanasema. Yaani ukimuona tu hivi lazima ustuke. Unaweza ukawa na ndugu yako akuzaliwa kabisa mpo wote kila siku, lakini unapoiti au kinapotokea kitu ukaonekana kwenye ulimwengu wa mitandao, au sio bwana?
Yeah.
Hata yeye mwenyewe pia, hata kama ndugu yako vipi, atakuwa anashangaa tu. Yaani lazima iwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Unaenda gym?
Yeah, gym naenda.
Umeanza sasa hivi ama ulikuwa unaenda toka mwanzoni?
Mwanzoni mimi ninapenda sana road work, ni mtu wa kukimbia kimbia. Mimi napenda sana mazoezi ya kukimbia.
Okay.
Punzi kitambo hiyo sana mambo ya jogging jogging si ndo zetu mtaani Kiswahilini kule. Yeah, lakini sasa hivi nafanya pia zile na tengeneza pia kamwili ka kuvaa t-shirt kidogo.
Yeah, body at least iwe na muonekano wa kisanii.
Yeah.
Okay, nice. Na vitu gani ambavyo sasa hivi unaanza kuona kama unafurahia mwenyewe tangu umeanza kufanya muziki? Kwa sababu inawezekana pengine ulikuwa gizani kipindi kile unafanya vitu ambavyo haviendi, sasa hivi mambo yanasogea. Vipi ambavyo unavienjoy zaidi?
I see. Ni heshima tu nilokuwa nayo. Na enjoy sana na watu kwamba watu wananiamini, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa aniamini ananiamini sasa.
Okay.
Kumbe dogo anafanya kweli. Unajua kuna watu mpaka waaminishwe.
Yeah.
Yeah, watu mpaka waaminishwe. Kwa hiyo kweli dogo anafanya hicho kitu. Japo kuna wengine bado wanakataa kataa kutokana na mazoea ya kunijua. Unajua kuna vitu vingine mazoea, mtu anakubali lakini hataki kukubali kwa sababu ya mazoea. Anaona huyu si Hassani bwana.
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo hivyo vitu nashukuru Mungu kwamba heshima ipo.
Jina la kukopea hata mkopo benki lipo sasa hivi, au sio?
Au sio?
Yeah.
Sawa. Kwenye Instagram yako umefuta posti zote.
Yep.
Posti ya mwisho ambayo unaikuta ni inahusiana na Hawajui. Ni kwamba kwa sababu umeanza safari hii mpya ya maisha ya muziki ndio maana umeamua kusafisha akaunti yako, ama sababu ni nini?
Yeah. Yeah, kusafisha page tu ile fresh, tuanze tena mambo mengine nini, zitakuja zile picha nimeziweka tu sehemu tu.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Bwana anaitwa Hassani Mapenzi, kama nilivyokueleza na ngoma yake mpya ambayo imetoka inaitwa Hawajui, imetoka audio pamoja na video. Leo nitakuwekea hapo kwenye description na kwenye community pia nitaweka link ya video yake. So direct wewe mwana SNS utapata nafasi ya kwenda kuitazama moja kwa moja. Nataka nione ile mvua ya comments kwenye YouTube channel yake, nenda ka subscribe, msupport, au sio bwana, ili uendelee kuenjoy. Anafanya muziki mzuri sana. He's so talented.
Yeah.
Gara-B na msemo wake anasema dhahabu, almasi mchangani, au sio?
Almasi mchangani.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi ndio anazidi kushine na nini.
Yeah.
Hassan ndio huyo hapa yuko mjini, so anahitaji vile vile support yako ili endelee kusogea zaidi na zaidi. Tupatie kidogo mwanangu kama utaweza, kuhusiana na Hawajui, kama ni verse na chorus, chochote kile ambacho tunaona kinawezekana kutufanyia kwa sasa hivi.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Let's go.
Ndo alivyo walimwengu, ndo alivyo, ndo alivyo mama, eh. Sisi tufanye tusiogope lolote, ndo alivyo mama, oh. Hawapendi kuniona niko na wewe, najidai nia yao tufarakane, ndo wafurahi waja wanakaka vikundi tu, watie dosari labda wanatamani je siku tuishi mbali, hawajui kwa wewe ndo mama, oh, mi kwa wewe ndo baba, hawajui kwa wewe ndo mama, oh, mi kwa wewe ndo baba, oh. Wanaumia naumia, oh, penzi letu sisi linatoa roho, wewe.
Bwana, ngoma inaitwa Hawajui.
You know what? Yo.
Umesikiza kapela hiyo. So kusikiliza ngoma yote nimekuelekeza hapo kwenye description, kuna linki, na kwenye community pia nimeweka linki ya ngoma hii. So utaenda kuona yale maajabu ambayo Hassan ameyafanya, na nimeweka video, nitaweka video kabisa, au sio?
Yeah.
Hassan bwana, cha mwisho chochote kile ambacho utapenda kushare na watu ambao ni mashabiki zako na mashabiki wapi ambao of course unaweza kuwapata leo hapa kupitia SNS.
Cha kuambia tu kwamba na vitu vikubwa na vitu vizuri na melody mpya. Unajua muziki kila siku unabadilika. Yep. Kwa hiyo nimekuja na mimi na muziki wangu. Nimeanza na hii Hawajui, lakini ngoma zipo nyingi sana, ngoma zipo nyingi sana. Kwa hiyo naomba mnipokee jamani, kama mlivyonipokea kwenye cover mmeniamini, basi na mimi nawaaminisha kwamba ninaweza, nawaletea mzigo mzuri. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe, ku link kwenye bio pale kati, au sio bwana? Ya ku comment, ku share. Kunapokuwa na tatizo tunaelekezana. Nasomaga comment mimi huwa na najibu pia.
Okay.
Kwa hiyo kunapokuwa na chochote tunaelezana, bwana mapenzi iko hivi, iko hivi. Mimi ni kijana wenu naelewa chochote kile. Kwa hiyo tusapotiane kwa kweli, tusapotiane. Ngoma inaitwa Hawajui.
Okay.
Hai.
Na Instagram yake ni official Hassani Mapenzi, au sio?
Hassan Mapenzi. Yeah.
So unaenda kumfollow huko, endelee kufuatilia pia page yake ya Instagram. Una Facebook ama Twitter?
Facebook is to me, Twitter, yeah,
Bado. Okay. Sawa. Mimi naitwa Chris Favors, of course, ulikuwa unatazama SNS. See you guys next time.
Okay, hi.